Duniani hapa ziko changamoto nyingi
But there are a lot of challenges that we go through.
ambazo tunazipitia, na wakati mwingine changamoto hizo huwa zinayumbisha imani zetu.
And at times they shake our faith.
Tunakuwa na mawazo mengi kwamba hivi anayoyapitia Mungu anaona kweli?
We have a lot of thoughts. What I'm going through, does God really see?
Hayo nayoyapata Mungu yuko na mimi kweli?
What I'm getting to, is God really with me?
Au ameniacha?
Or he has left me?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7.
In the first book of Peter, chapter 1, verse 5 to 7.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Imani yako ili ionekane imeimarika au yenye thamani, ni lazima ijaribiwe.
Your faith, so it be seen strengthened and of value, it must be tested.
Imani yako ili ilete baraka na miujiza mingi, lazima itajaribiwa.
Your faith, so that it brings blessing and a lot of miracles, it must be tested.
Majaribu yanayokuja kwetu
The trials that come to us as the people of God,
kama watu wa Mungu yana maana kubwa sana kwetu.
they have great meaning to us.
Ni kipimo cha imani zetu.
It is the measurement of our faith.
Majaribu yanapima imani ya muamini.
The trials measure the faith of the believer.
Tunafahamu historia ya dhahabu, na maandiko yameweka wazi hapa kwamba dhahabu huwa inajaribiwa kwenye moto.
We know the history of God, and the scriptures are open that gold is tested in fire.
Dhahabu feki ikipita kwenye moto inapasuka,
When fake gold passes in fire, it breaks.
inapasuka.
It breaks.
Lakini ile ambayo ni original, ile dhahabu halisi, haiwezi kupasuka, inapita moja kwa moja.
But the original one, the real gold, it cannot break. It passes directly.
Na maandiko yanasema imani yetu ina thamani kuu kuliko dhahabu.
The word says our faith, it is of great value than gold.